Wananchi milioni 64 leo tunatawaliwa na visiwa vya Zanzibar. Wazanzibar wanajitawala, wana rais wao, wametukopesha na sisi rais wetu. Yaani tunatawaliwa na rais wa nchi jirani.
Huyu rais Mzanzibari sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku.
Wazanzibari wanajua nchi yao na wacha waitetee nchi yao, wana haki, wana nchi yao, wana katiba yao, wana bunge lao, wana serikali yao. Tanganyika tumejikabidhi jumla. Leo ukijikabidhi hivi jumla maana yake nini? Tunauliza, taifa la Tanganyika liko wapi? Na hawa CCM wanatung'ang'ania kwenye muungano ambao hauna ridhaa ya wananchi. Watanzania wanapenda muungano, wala tuchukii wenzetu wa Zanzibar, ila tunataka na sisi tuwe na serikali ya Tanganyika. Tuko wananchi milioni 64 leo tunatawaliwa na visiwa vya Zanzibar. Wazanzibar wanajitawala, wana rais wao, wametukopesha na sisi rais wetu. Yaani tunatawaliwa na rais wa nchi jirani, si nchi. Zanzibar ni nchi na wana haki yao. Tunataka Watanzania muamke, Watanganyika muamke. Kama tuna serikali ya muungano sawa, tunaridhia muungano, lakini muungano uwe wa maridhiano ya pande zote mbili, sio ya kuwalazimisha sisi tupoteze kila kitu. Jana nilikuwa Tanga, naambia mkoa mzima wa Tanga una watu milioni 2.6, una wabunge 12 na waviti maalum watatu, wabunge 15 mkoa wa Tanga, ambao na watu milioni 2.6, watu milioni 1 zaidi ya Zanzibar. Zanzibar yote ina watu milioni 1.5. Lakini ndani ya bunge wao wana bunge lao Zanzibar, alafu ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano linaloitwa wana wabunge 80. Sio uchizi ni nini? Sijui mnanielewa? Msingi wa kwanza wa demokrasia popote duniani ni representation, uwakilishi. Tunapotengeneza masuala ya kiserikali na kimuungano, ni lazima kuangalia binadamu wote ni sawa. Unakuta bara kuna mbunge wa bara, kwa mfano mbunge wa Temeke Dar es Salaam anawapiga kura zaidi ya 400,000, jimbo moja, mbunge mmoja. Zanzibari yote wapiga kura wake wafiki 500,000, lakini wana wabunge 80 kwenye bunge la muungano. Mbunge mmoja wa Zanzibar anawakilisha watu 5,000 10,000. Mbunge wa bara anawakilisha watu 500,000. Wote wanalipwa sawa sawa na marupurupu yale yale. Haya mambo lazima tuyazungumze, na kama tutaendelea kuwa na aibu kuzungumza haki na uhuru wetu, tunapoteza kesho yetu kwa kuisahau historia yetu.
Leo tuna miaka 60 tukiitwa Tanzania. Sawa sawa. Ndio maana kuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivi.
kwa sababu asingekuwa rais wetu. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido, Longido yote hii, Monduli, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya mbugani yote, ule upande wa kwenda nani Siha, nyuma ya mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote, wanasema hivi. Na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Ndio maneno anayozungumza sasa, ndio maneno anayozungumza huyu Mzanzibari ambaye ni rais kwa sababu tu ni miaka 60 ya Tanzania. Bila miaka 60 Samia Suluhu Hassan asingekuwa anafukuza Wamasai. Anawafukuza kwa sababu ya miaka 60, sababu ya kuwa muungano. Mnanielewa? Mnanifahamu? Na sio maeneo ya Umasaini tu, na sio ya Umasaini tu. Mimi nimetembea nchi hii mwaka jana, mwaka mzima, nafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Ni kilio cha ardhi, kilio cha ardhi. Nchi hii kuna kilio kikubwa cha ardhi nchi nzima, na kilio chote cha ardhi sababu yake ni moja. Rais anaamuru watu wake, mapolisi, ma-DC, wanajeshi waondoe watu kwenye maeneo yao. Mbeya, Morogoro, huko eneo lote la magharibi la Serengeti, kuanzia Tarime, Serengeti yenyewe kwenda Usukumani, kote kunapakana na Serengeti, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ukienda magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, watu kwa maelfu wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya kuwa na rais ambaye wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan? Matokeo ya urais ya uchaguzi ule ya Magufuli na Samia na ya Tundu Lissu vile vile yako wapi? Babati walipata kiasi gani? Walipata wapi hizo kura? Hapa Babati ni ngapi? Mnanifahamu? Na yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu? Kuna wakati ilikuwa inaitwa Katiba ya Tanganyika. Kulikuwa na katiba ya Tanganyika. Leo kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomruhusu Samia Suluhu Hassan atoke kwao aje atunyang'anye ardhi zetu huku. Ndio maana ya miaka 60. Wao wanashangilia kwa sababu miaka 60 imewapa madaraka ya kutunyang'anya vitu vyetu. Sisi lazima tuomboleze. Hii miaka 60 ni ya maombolezo. Wewe ambaye unanyang'anywa maeneo yako, una kipi cha kushangilia hii miaka 60? Una kipi cha kushangilia?
Mnanipata? Ukiwa Mzanzibari, nazungumza miaka 60, na wala sizungumzi kwa sababu nachukia Wazanzibari, wala. Ukiwa Mzanzibari unaweza ukaja Babati hapa, utanunua shamba, utalilima unavyotaka kwa mali yako. Ukiwa Mwira akiwa hapa Babati, jaribu nenda kutafuta shamba Pemba uone. Jaribu kwenda kutafuta nini? Shamba uone. Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa Babati unaenda kukaa baraza la wawakilishi Zanzibar. Thubutu, kwa sababu ya miaka 60 ni miaka 60. Karume aliwaambia miaka alipokuwa bado yuko hai, walikuwa wanapiga kelele sana juu ya hii miaka 60. Karume akawaambia, nyie mna shida gani? Sisi tunakaa kwenye bunge lao, wao hawakai kwenye bunge letu. Nyie mna shida gani? Miaka 60. Mnanielewa? Miaka 60. Ndio maana Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi na ujenzi, sio huyu muuza bandari na huyu mama huyu, hawa wauza bandari hao Wazanzibari, kwa sababu ya miaka 60 hawa Wazanzibari wanaweza wakaenda Uarabuni wakakaa na Waarabu tusiowafahamu sisi, wakazungumza tusiowafahamu sisi, wakasema hivi, bandari zote za Tanganyika tunawakabidhi watu wa Dubai, sio za Zanzibar. Mbarawa Mzanzibari, huyu mama Mzanzibari, kwa sababu ya miaka 60 anaweza kufanya biashara ya bandari zetu. Isingekuwa hivyo, pengine angeuza za kwao. Sio maonezi matupu, ni kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya katiba. Unanielewa? Usipoyaelewa haya utasema mpaji Mungu. Unanielewa? Miaka 60. Miaka 60. Hii miaka 60 ina mambo mengine. Mwaka 64. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, kulikuwa na vyama vya wafanyakazi, kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi. Mnanielewa? Na waliunda shirikisho linaitwa Tanganyika Federation of Labor, shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Tanganyika. Hakukuwa na kikokotoo, hakukuwa na mfanyakazi ombaomba, kwa sababu ilikuwa ukiwachezea wafanyakazi wanaitisha mgomo, chama chao kinaitisha mgomo wa nchi nzima, wanakuambia kama huongezi mishahara hatutafanya kazi. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, Nyerere baba wa taifa na TANU CCM wakavunja shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wakapiga marufuku hilo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania wamekuwa ombaomba Tangu wakati huo, mwezi ujao tarehe 1, leo tarehe 26, sio? Wiki ijayo watamwita huyu malkia huyu, wataenda kumwambia mama, tunaomba, na vibakuli vya ombaomba, kwa sababu miaka 60 wafanyakazi wa Tanzania hawawezi kugoma kwa sababu wamenyang'anywa vyama vyao vya wafanyakazi. Nyerere aliwaanzishia kitu kinaitwa NUTA, chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, NUTA. Baadaye kikabatizwa kikaitwa JUWATA. Mmesahau? Baadaye tulipoingia vyama vingi, JUWATA ilikuwa ni CCM, NUTA ilikuwa TANU, JUWATA CCM. Tumeingia mageuzi, JUWATA ikapakwa rangi ikaitwa OTU. Baadaye OTU ikapakwa rangi ikaitwa TUKTA. Ni ma CCM yale yale. Ndio maana hayawezi kuitisha mgomo wa wafanyakazi kusema sisi wafanyakazi wa Tanzania hatutaki kikokotoo. Kama huondoi kikokotoo hatutafanya kazi. Badala yake kila mfanyakazi ni ombaomba. Mapolisi ombaomba, wanajeshi ombaomba, manesi ombaomba, walimu ombaomba, kila mfanyakazi ombaomba na kibakuli. Wananiambia, mheshimiwa, usiache kuzungumza kikokotoo. Usiache kuzungumza kikokotoo. Huo ni uombaomba. Mnaombaomba wakati mna uwezo kama mkitaka wa kupigania haki zenu. Wafanyakazi wa nchi hii, acheni kuwa ombaomba. Kataeni hivyo vyama vya CCM. TUKTA ni CCM, si ya wafanyakazi. JUWATA haikuwa ya wafanyakazi, ilikuwa ni ya CCM. OTU ilikuwa ya CCM, haikuwa ya wafanyakazi. NUTA ilikuwa ya TANU. Utitiri huu wa vyama hivi ni ma CCM watupu, kazi yao ni kuwanyonya. Acheni ombaomba. Acheni kumuita rais kwenye hizo sherehe za Mei Mosi ili mkaonyeshe mlivyo ombaomba. Daini haki zenu. Msituambie sisi tuwapiganie. Tuwapiganie nyie mko wapi? Kwa nini sisi ndio tuwahangaikie nyie? Kwa nini nyie msijihangaikie? Unanielewa? Miaka 60 ya wafanyakazi wa nchi hii, tusishangae ya kikokotoo. Leo mapolisi nyie mapolisi uko vizuri, unavaa uniform nini nini, kama hujalipishwa ile hela ya uniform na hela yako ya mfuko wa kuzikana hawajaila. Unafanya kazi, unatumikia hili lisisiemu, ujana wako wote, nguvu zako zote unazimalizia kuwatumikia. Ukistaafu, siku ukistaafu, huna thamani tena. Unaenda kudai haki yako, kiinua mgongo chako, wanakukabili na kikokotoo. Wewe afande na machuma yako mabegani, kikokotoo kitakushughulikia. Namna ya kuondokana na kikokotoo sio kuombaomba, ni kudai haki, kupigania haki, kugoma. Wafanyakazi huwa wanagoma. Usipojua kugoma, endelea kuwa ombaomba na hautakoma, na vikokotoo vingine vitakuja, mawizi mengine yatakuja. Mnanielewa? Ukiwa mfanya biashara hapa Babati, hawakuja wako madukani kwao, au sio? Wanafikiri yale maduka ni ya kwao.
Si hivyo? Ni ya kwao, ni ya kwao, ni ya kwao kwenye makaratasi tu. Ukiuzauza wewe mfanyabiashara wa hapa, ukiuzauza wanakuja halmashauri, leta, toa hapa, wananyakua. Wakitoka halmashauri wanakuja TRA, toa. Unanifahamu? Wanakuja na wengine wengine, genge, mlolongo wa ulafi, mlolongo wa wizi ni mrefu. Unafanya kazi ya duka unafikiri zote zinakwenda kwenye hizi njia za wizi. Unashangaa wananeemeka wao, halafu wewe unakondeana, halafu ukiuliza unaambia mpaji Mungu. Aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe. Kaombe Mungu, kaombe, sio dai haki yako, sio sema acheni kutuibia. Hawataki useme hivyo. Kaombe Mungu, kapige magoti, ufumbe macho, Bwana atasikia kilio chako. Umaskini hauondoki. Unanifahamu? Wewe mfanyabiashara wa hapa, wewe mamalishe wa hapa, ukiweka chakula tu hapo unataka kutuuzia sisi wapita njia, wanakuja halmashauri, toa, wanachukua. Anakuja bwana afya, sasa hii mbona pachafuchafu hapa, toa. Unarudi nyumbani mikono mitupu.